Niko Ghana na hapa niko na semaji la Young African Ali Shaban Kamwe. Nyuma ya kamera amesimama mtu bad. Nataka kujua kwanza Ali Kamwe hapa Ghana, mazingira, lakini pia namna ambavyo wanakwenda kuimaliza Medeama. Wao wamejipangaje Young African? Ali Kamwe, kwanza safari ni ndefu, imekuwa kubwa mno.
Yeah.
Na imani siku ya jana ilikuwa hovyo sana kwa sababu safari ilikuwa ndefu, mzunguko ulikuwa mkubwa, lakini alhamdulillah tumefika salama, kikosi kama kilivyo. Wewe ndio msemaji wa Young African, ndio afisa habari, tupe data zote kwamba kikosi kinaendeleaje, wachezaji wote wapo na vipi mnakwenda kumua vipi Medeama.
Mm. Ah, bana.
Unatazama zoezi kidogo.
Hatari.
Na ulisema yule ndio muuaji wao bwana.
Usimtaje.
Simtaji code.
Hasad. Min shari hasidin idha hasad. Usimtaje jina. Kafunga sio?
Umeona?
Usimtaje. Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Siku ya jana imemalizika na leo ni siku nyingine, ni siku nyingine ya mazoezi kwa timu yetu. Jana tumetrain kwenye kiwanja artificial, tumetrain kwenye natural grass. Yote hiyo ni maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wetu wa siku ya Ijumaa. Tunaamini haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, lakini sisi Young Africans tunao hawa wachezaji wagumu, wachezaji bora wa kuweza kupambana kwenye ardhi ya Ghana kutafutia matokeo mazuri. Kilichobakia na wanachama waombe dua tu. Inawezekana kabisa ya kuja hapa kushindana na kuweza kupata matokeo mazuri.
Okay, siku ya jana nimesikia kwamba umefanya interview na radio moja ya hapa Ghana. Ukija kwenye nchi za watu utafanya interview na wanataka kufahamu kuhusiana na kikosi chako.
Yeah.
Nini walikuwa wanakisisitizia sana sana?
Kubwa kwanza walikuwa wanataka kujua kuhusu safari yetu ilivyokuwa, lakini namba mbili wanataka kujua tumekuja watu wangapi. Namba tatu ni kupata program ya timu yetu kwa ujumla. Yote hayo tumezungumza nao vizuri, na sisi kama Yanga ukija kwenye nchi za watu kama hizi lazima uhakikishe cha kwanza unafanya interview za kutosha kwa ajili ya kuiuza pia brand ya timu yako.
Na naendelea kuua tena.
Hello.
Hello. Kazi ipo.
Sikia makofi haya. Wachezaji wenzako wamekubali. Kwa hiyo ni kiasi cha kufanya interview nyingi kwa ajili ya kuisambaza brand ya klabu yako. Wagana hawa na radio zao kubwa waisikie Yanga, tuwafikie, waelewe Yanga ni kitu gani, tueleze mipango yetu, vision yetu, ili hata kama kuna wachezaji wengine wenye talent kubwa hapa, iwe rahisi kuwashawishi kuja kwenye klabu yetu kuweza kucheza.
Wachezaji wanasemaje ukiwasikia? Wana hofu na mchezo huu? Wao nini hasa wamekibeba?
Hawana hofu yoyote wachezaji wetu. Hii ni mechi kama ilivyokuwa mechi nyingine. Umuhimu wake tu hii ina pointi tatu ambazo tunazihitaji sana kwa ajili ya mustakabali wa kundi letu. Lakini kuhusu hofu, hawana hofu wachezaji wetu, wako tayari, na Mwenyezi Mungu akijalia afya njema kitakwenda kupigwa mwingi sana siku ya Ijumaa inshallah.
Wanasema zile tano tano zitoka zimeishia Novemba hazijaja tena. Juzi uliniambia kwamba Disemba 5 ndo tuko tunasafiri. Ya, zinaweza zikarejea kwenye hatua ya makundi.
Zile wala huwa hatuzipangii sana, lakini huwa zinakuja kutokana na ubora wa timu yetu. Huwa hatupangi tukampe mtu tano, zinakuja kutokana na ubora wa timu yetu. Kwa hiyo tutakavyojaliwa, tutakavyoamka salama, tukicheza mchezo mzuri na mpinzani akiwa hayuko vizuri siku hiyo,
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.